Shikamoo mjomba. Shikamoo mjomba.
Marhaba, naona mnajisomea.
Ndiyo.
Vyombo mmeviacha nje pale vinang'ongwa na inzi.
Nadia kavitoa akasema anakuja kuosha.
Kwa hiyo humu ndani mtu akufanya kazi ni Nadia peke yake. Nyie mkirudi mnakaa mnajisomea, si ndivyo watoto wazuri?
Hapana, lakini mjomba alivitoa mwenyewe akasema ataviosha.
Kila siku nawaambia, mkirudi shule mnasaidiana kazi wote, mkishamaliza mnafanya mambo yenu. Kwa nini kila siku tupigizane kelele?
Hasa mjomba, tutasaidianaje kazi wakati yeye hayupo?
Asipokuwepo nyie mnajisomea, si ndivyo?
Kwani mjomba, hata wewe vile vyombo si unaweza kuosha au huwezi? Eh, siku moja moja unatusaidia.
Ah, safi. Tumekuwa wakubwa wote ndani, mbavu. Yaani tunafundishana, si ndivyo? Tunafundishana, si ndivyo? Eh? Sasa wewe tunafundishana humu ndani, tunafundishana. Toa mkono hapo. Wote tumekuwa wakubwa, si ndio? Haya. Endeleeni kulia hivyo hivyo, vyombo ni vikute vichafu.
Lakini mama yetu yuko wapi? Sisi tunataka kwa mama yetu. Mpigie simu tuongee naye.
Huyo mama yenu yupo huko mjini, anakula maisha, anakula bata. Sawa eh? Nyie endeleeni kulia, mpo hapa na mjomba wenu na mtaendelea kuwepo.
Mpigie simu mama yetu atufate, unatutesa.
Ah, nawatesa. Safi sana. Endeleeni kukaa hapo mnisubiri. Vyombo acha ving'ongwe na inzi, sawa?
Na sirudi, subiria arudi. Subiri karudi, tutamuonyesha.
Lile begi kwangu ni muhimu sana, naomba ukalichukue. Fanya juu chini, lile begi leo niletee.
Ha, kwa hilo limeisha kiongozi wangu, kwa sababu nadhani unanifahamu fika. Ukinipa kazi zako nazifanya kwa weledi wa hali ya juu kabisa, na ondoa shaka kabisa.
Na ndio maana nimekuita, najua hujai kuniangusha hata siku moja. Jitahidi lile begi ulilete leo.
Ili hali umenipa mimi kazi na kuniamini, jua hilo swala lako limekwisha hilo. Kuwa na amani.
Basi jitahidi.
Sawa, uwe na kazi njema na jioni njema pia.
Nakuaminia.
Hivi mwalimu, tutaweza kweli kusoma vizuri na kuongea kama Waingereza?
Yeah, unaweza. Kwa nini usiweze kama utakuwa makini darasani, kama utakuwa unajisomea nyumbani wakati ambao umerudi ushamaliza kazi zako unasoma vizuri. Lazima ujue kuongea Kiingereza kama Waingereza. Sio tu kukaa nyumbani na kusikiza nyimbo za Zuchu, kuangalia mamovie yasiyoeleweka, sawa? Eh, umenielewa? Yes.
Halafu tena mwalimu, kuna katoto pale nyumbani hata akawezi kusoma. Sijui baba yake ategemea nini kumpeleka shule.
Kwamba mzazi wake yupo naye tu hapo nyumbani?
Ndiyo.
Basi itabidi nije niongee na mzazi wake, sawa? Sawa, umenielewa? Make sure mnasoma kwa bidii.
Wewe ndio nilikuwa nakutafuta.
Shida nini?
Naomba begi.
Ah, begi ya kazi gani?
Ngoja nitakufanya kitu kibaya, naomba begi.
Sikiza kwamba kitu kimoja. Sawa. Sikatai. Hapa sio sehemu sahihi ya kumpa huo mzigo.
Sawa. Kuna watu kibao wanapanga. Au angalia watu wale, cheki watu wale.
Oh, mwalimu.
Oh.
Habari?
Safi za kwako.
Salama.
Watoto wako wamenipatia leo taarifa kwamba kuna mtoto ambaye haji shule.
Ni kweli. Na mwanangu kaja pale bado hajaanza shule.
Okay, sasa una taratibu gani au una mpango gani?
Kwa sasa hivi nipo kwenye maandalizi. Namwandalia nguo, viatu, begi, madaftari. Shule si unajua tena mwalimu.
Ni kweli.
Vile vitu vya msingi lazima awe navyo ndo aje shule.
Okay. Jitahidi maana hatutaki wanafunzi au watoto wakae nyumbani, maana saizi nyumbani kuna mambo mengi, tunaelewa. Makundi mabaya ni mengi sana. Kwa hiyo mtaani sio sehemu nzuri sana ya mtoto kuendelea kukaa. Cha msingi jitahidi mtoto aje shule.
Mimi mwenyewe napenda mwanangu asome, asiwe kama mimi babake.
Yes, ndo mpambane sasa kwa ajili ya watoto wenu.
Sawa mwalimu, asante.
Okay, sawa, jioni njema.
Na mwanangu.
Baba.
Naona ubwabwa unanukia.
Shikamoo baba.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Ila kwa hii harufu hujapika bokoboko kweli?
Sio bokoboko.
Umeiva kabisa?
Ndio.
Safi. Safi, nakubali sana kwenye mapishi. Najua hapo bado mboga tu. Si ndio?
Ndio.
Shika hii hapa. Nenda kanunue kitunguu kimoja, karoti na nyanya za 300. 200 nunulia Big Bomb. Sawa? Ule ujilimbwase mwanangu. Sawa?
Haya baba.
Na ukirudi hizi nywele inabidi nikupeleke saluni hizi.
Aha. Kumbe tunabaguana.
Mimi sikujua kama mmerudi.
Tusharudi.
Lakini si niliwapa hela shule?
Ndio.
Mmekula huko shule?
Hatujala.
Lakini huyu mwenzenu bado hajaanza shule, hajaenda shule. Mwacheni na yeye ale.
Na Yesu mpeleke shule yale.
Na iko hela, kanunulie nao Big Bomb.
Baba. Mambo si ndo hayo sasa. Hapo umenena. Na wewe nao fanya haraka kwa urudi.
Na mimi mjomba wenu nikizeeka inabidi mnitunze. So nawatunza nyie tu.
Sawa.
Haya, ndani. Weka mafumo.